Thank you Jehovah. Thank you Jah. Asante Bwana. Asante Mungu uliye juu. Thank you Most High. Thank you Master of Universe. Kwa nini asante? Kwa sababu nazidi kukuona kwenye maisha yangu, nazidi kukuona ukitenda. Na naamini hata watakaosikia hii ni watu ambao wanakuona kwenye maisha yao na watazidi kuona ambavyo unazidi kutenda. Na wasio wako hawawezi kuelewa, ila walio wako wataelewa. Asante kwa wasaa mwingine. Asante kwa hiki ulichonipa kukisema. Leo nataka kuongea kuhusu kitu kinachoitwa, I think nataka kuongelea mada inayoitwa ya kwamba gossiping is a witchcraft. Yaani umbea ni form mojawapo ya uchawi. Yaani umbea ni uchawi au unafiki. Asi nikwambie maana mtu hawezi kuwa mbea kabla ya kuwa mnafiki. Ni design mojawapo ya uchawi yani. Si nikwambieje uelewe. Maneno yana nguvu. Kwa ukiwa ni mtu wa kuongea vibaya kuhusu mwingine, yale maneno huwa yana nguvu. Na hiyo nguvu ni kama nguvu ya uchawi. Na kuna watu wanatumika katika uchawi bila kujua. Yaani wao wanaamini yani uchawi ni usiku, mtu kuruka na ungo na vitu kama hivyo unavyoviona kwenye Bongo Movie na nini. Wanasahau yani uchawi kwanza yani ni hisia zipo kwenye hewa zinapita pia. Ni vibes ambazo zipo kwenye dunia zinapita, lower vibes. Kuna higher vibes. Mtu anayesikiliza vitu kama hivi vinamtoa chini, vinamleta juu, vinamtoa low, vinamleta higher. Kwa hiyo kuna higher vibes na kuna lower vibes. Unaona kama hapa ningekuwa naongelea udaku, ningekuwa na sambaza vibes ambazo ni za down au lower vibes. Lakini hapa niko nikisema kwamba yani umbea, yani kusengenya au umbea ni form mojawapo ya uchawi. Iko hivyo. Imeandikwa kwenye Biblia, ulimi unaonenea uongo au unaoshuhudia uongo unakuwa umeujeruhi, unakuwa umemjeruhi yule ambaye umemnenea huo uongo. Imeandikwa hivyo. Imeandikwa hivyo. Naamini sijaongea yangu. Na hata hapa siongei yangu, naongea kile ninachosikia. Iko hivyo. Kwa hiyo maneno yana nguvu. Maneno yana nguvu, na hiyo nguvu inaweza ikakutengenezea yani kitu. Iko hivyo. Kwa mfano mtu anayekupakazia wewe jambo baya, huyo anaweza akakufungia opportunity nyingi, akakufungia uaminifu kwa watu wengi. Maana mtu anaposikia ubaya kwa mara ya kwanza kumhusu mtu fulani, maana wanadamu hawana haki. Haki ni mizani miwili inayolingana, yaani ni mzani unaolingana, pande mbili zilingane, pa balance. Lakini watu wana upande mmoja na huo upande ni negative. Hawaweki negative na positive, wanaweka negative mazima. Akishasikia habari mbaya kukuhusu wewe, hata kama ni ya uongo, anakuchukua nayo. Kwa ukija hata mbele yake, kwa sababu watu ni wanafiki, anaweza akacheka na wewe, akafanya nini, akaigiza upendo, lakini moyoni mwake yani hakukubali tena, hata kama ni uongo kaambiwa. Maana hawezi kuweka hapo negative akaweka na positive, na hata akiviweka vyote hawezi kuchagua positive. Wanadamu hawezi kuamua haki, hawajui haki. Anayeweza kuamua haki ni Mungu. Kwa anayetakiwa kuongea kuhusu yeyote ni Mungu. Iko hivyo. Yaani mwanadamu hutakiwi kuongea kuhusu yoyote. Na ye Mungu mimi unisaidie hapa nisije kuongeaga kuhusu mtu yoyote. Niongee kuhusu ninayoyajua, niongee kuhusu ninayoyafahamu. Na lengo la hii ni kumwamsha aliyelala kwenye lower vibrations aje kwenye higher vibrations. Mbinguni hapa hapa, duniani hapa hapa, kuzimu na mauti na vyote hapa hapa.
Hata jehanamu hapa hapa, na moto utakulaga hii dunia, maana watu hawataki kuelewa. Kwa hiyo angalia usije ukaliwa moto na hii dunia. Na hii iko hapa kuamsha watu watoke huko. Muda unaotumia kusema kuhusu mwingine, huo muda uwekeze kwenye wewe. Uwekeze kwenye kuangalia itakuwaje kuhusu wewe, uwekeze kujua wewe na Mungu wako utaponaje, utashindaje, utatimizaje ndoto zako. Usiutumie kuongea kuhusu mtu kama unataka ushindi, maana ushindi upo kwenye higher vibes. Lakini kama unataka maanguko na kuteseka maisha yako yote, maana una kibali mbele za Mungu, endelea kuongea kuhusu watu. Iko hivyo. Na mimi ninachokiamini pia, mtu anapoongea au watu wanapoongea kuhusu wewe, mimi naamini huwa kuna mtu huwa anawasikiliza hata ambaye hawamuoni. Iko hivyo, maana ni ajabu tu. Mtu akikuongea wewe, amini yani kuna anayewasikia. Mungu yuko hapa hapa, anaelewa kila kitu, anaona kila kitu, anafahamu kila kitu, na hajashindwa wala hatujamuelemea yani. Ndio maana unaona hata kesho jua litawaka, bado yani hapajamshinda. Kwa anaelewa kila kitu na ana control kila kitu, na ndio maana nimeanza kwa kumshukuru. Na anakuangalia pumzi unaitumiaje. Kwa pumzi unapoitumia kwa kumwongea mtu, amini yuko anakusikia, anakuona na anaona jinsi unavyotumia pumzi yake anayokupatia. Iko hivyo. Mimi mtu akiniongea mimi, mimi naamini kuna anayemsikia. Na huyo anayemsikia hataruhusu hayo maneno yake yanirarue, hataruhusu hayo maneno yake yapate ushindi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi simsemi huyo mtu, na nasamea hata kabla hajaniomba msamaha. Na si kwa sababu yake, ni kwa sababu yangu. Yeah. Kimsamea nabaki na amani kwamba nimekuacha, sijakupiga, sikupigi, nakuacha. Naye Mungu na mimi niachilie kwenye nayokosea, maana hata mimi sio mkamilifu, na naamini hakuna mkamilifu. Kwa hiyo hutaki kwenda kuongea kuhusu mwingine, jiongee kwanza kuhusu wewe. Hapa niko nikiongea kuhusu mimi, ambavyo navielewa, ambavyo navifahamu. Yeah. Na ningekuwa ni mtu wa kukaa kuongea kuhusu watu, nisingefahamu hivi ninavyovifahamu. Nisingekuwa hata na uwezo wa kuongea na mimi, maana ningekuwa nishakuwa addicted kuongea na watu, siwezi kuongea na mimi. Lakini imeandikwa, heri yake asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Heri yake. Na imeandikwa, usiingie katika njia ya waovu. Kwa hiyo huo moto ukija ni usilaumu, na utakujaga. Angalia dunia ilivyo, geuka nyuma yako na kushoto na kulia, angalia palivyo kwenye dunia. Unahisi itaendelea hivi milele? Kwa sababu Mungu anaogopa au Mungu ataingia hasara? Moto utakuja. Mungu ana wake, na wake kashawatoa, na huwezi kutolewa yani kama hujafumbuka macho. Fumbukeni macho. Ni hayo tu kwa leo. Over.